Vijana wanne walikwenda Kenya kwenda kutafuta biashara, lakini katika hawa vijana wanne, kwa bahati nzuri au bahati mbaya, mmoja alikuwa anajua Qur'ani ambaye ni shekhe, na ndio tunadharauliwa sana mashekhe. Lakini mwingine ye hajui kusoma Qur'ani, yeye anawapenda tu wanazuoni mara chache chache na ajishughulisha na dini. Na mwingine ndo kwanza kaingia katika Uislamu, haijui Qur'ani. Wakati wanarudi kutoka Kenya, katikati ya Kenya na Somalia wakavamiwa na vijana wa Al-Shabaab. Wale vijana wakawaambia walioko ndani ya gari asiteremke hata mmoja, zikapigwa risasi juu na chini. Akawa anatakiwa ateremke mmoja baada ya mmoja. Kwa hiyo ulikuwa ukiteremka, cha kwanza unaulizwa, are you Muslim? Yes. Read the Quran. Soma Qurani. Yule bwana wa kwanza, na ndo wengi sisi wajanja wajanja, Qurani hatuijui kabisa, hata hiyo ya majaka wala zualina hiyo hiyo hatuijui. Sikwambie hukumu, maana Qurani ina ladha yake bwana, imekaa kama mziki. Kuna mahala unastua, kuna mahala unaficha, kuna mahala unadhihirisha, kuna mahala unavuta. Ndio maana utamuona yule Celine Dion au Lionel Richie, kuna mahala anaivuta ile Gesamo no way, unaiona inavyoteremka? Na huko kwenye Qur'ani ipo wama amin Allah, unaiona inateremka laini mpaka inaleta raha. Mkristo mmoja alisema, bwana mimi sio Muislamu, lakini mkianzaga kusoma ile huwa nasikia raha. Hata adhana ina raha zake. Ukienda kumweka Allahu akibaru Allahu akibaru, mpaka bora azime speaker, aadhini tu mle mle msikitini, lakini kiweke chombo Allahu akbar Allahu akbar, mpaka ndege wanasimama kwa ladha ya nini? Ya ile adhana. Sasa ukusoma adhana, mwizi toka utoto, sasa hivi unaona ndo unakaribia kufa, na wewe msikitini umekwisha kuwa mbabe, umezaliwa hapa hapa, nitakuwa na adhini mimi. Haya, adhini Allahu akbar wallahu akbar, khabith al-amal. Siku zote ulikuwa wapi? Sasa yule kijana wa mjini anajijua, anajua, lakini hajui katika wanaojua. Al-Shababu wanamwambia wewe ni Muislamu, we soma Qur'ani. Na yeye alikimbia chuoni, akapigwa risasi akafa pale pale. Anayefuatia Sheikh alimu minal ulama, lakini nyuma yake kuna mtu. Yule mtu anamwambia, bwana mwenzangu kaishauawa. Maana yake yeye ameingia katika Uislamu muda mfupi, mwenzangu kishauawa, na mimi kwenye Uislamu nimeingia juzi tu, sijui hata kusoma hiyo Qur'ani. Sasa ninakufa, chukua hizi pesa zangu, ukifika Tanzania, mimi ninakaa Arusha sehemu fulani, mpelekee mke wangu buriani, ndugu yangu, tutaonana. Yule ustadhi akageuka akamtazama usoni kwake, akamuona na sijida kubwa sana. Akamwambia, umepona? Akamwambia, nimepona na Qur'ani sijui kusoma. Taponaje bwana, mbona unanitania? Akaambia, basi madhali uko na mwanazuoni, madhali uko na mtu alimu, madhali uko na mtu mwenye kujua, basi hauwezi ukauawa, na mimi nipo. Alulama warathatul anbiya,
Naam, taban.
warithi wa manabii ni wanazuoni. Mnatudharau nyie tu, lakini mbinguni tuna thamani kubwa. Hapa tutakiwa mashehe tunaingia na magari. Mungu ndo maana akaweka tofauti, anasema hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna, it is the same, they are going to school And they didn't go to school. No, it is not the same. It is two different. Hivi wanaweza kuwa sawa wenye kusoma na wasiosoma? Wako wajinga wengine wanasema bora hata si yetu tusiosoma. Una ubora gani? Ubora mchezo. Wewe jahili murakabu bwana, unataka kusema bora wewe. Muangalie aliye bora huyu. Huyu bwana kishamkabidhi na fedha. Al-Shabaab anamwambia drop another man. Anateremka. Anamwambia wakati nateremka na wewe kuwa nyuma ya mgongo wangu. Akaulizwa yeye, are you Muslim? Akasema yes, I'm Muslim. We Muislam? Ndio mie Muislam. Read ya Quran. Wakati anateremka anamvuta shati yule wa nyuma yake kwamba nifate. Akasoma Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum tarahum rukaa sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujudi. Anateremka chini, yule bwana naye anamvuta shati, anamwambia teremka na wewe. Yule anateremka, wale wa Somali wanamwangalia katika paji lake la uso, wanamwambia wewe minal faizina, pita. Ateremke mwingine.
Allahu Akbar. Sallu ala nabi. Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu ala.
Allahu Akbar.
Umeiona fadhila ya watu waliosoma? Usije ukamchezea hata siku moja mtu aliyesoma. Aliyesoma kasoma tu, hata kama mbaya kiasi gani. Maana wengine huwa wanatazama sura, anataka mtu awe very handsome boy. Uzuri na ilmu ni vitu tofauti. Anaweza kuwa mzuri lakini hamna kitu. Akaingia chooni maji hakuna, akachukua makaratasi akafanya namna hii, akatoka akaja kwenye hadhara ananuka mavi. Sheikh Saidi, dakika 15 zangu zimekwisha,
Kuongeza 10 zingine.
ananiongeza dakika 10.
Wataka wale aite sawa na mashehe bwana.
Msikitini, tunapokuwa msikitini, ile safu ya mbele, safu ya mbele, kama hukusoma usisogee. Ndivyo alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na angalia waliokuwa wanakaa nyuma yake. Sisi tunataka kufanya dini kama kitu cha kuchezea hivi. Hapa Abubakari, hapa Umar, hapa Ali, hapa Uthmani, hapa Zubairi ibn Awami, hapa Abdurrahman ibn Aufi. Unakwenda kusimama mahala gani wewe? La ilaha ulai wala ilaha ulai. Lazima uwapishe wenyewe. Akiharibikiwa imam kakwama mahala, wa nyuma yake anakwenda pale anafyatua, mambo yanakwenda. Kama kuwa na gari alafu sio fundi. Inaweza kuwa maji tu yamechanganyana na petroli ukamuita fundi. Fundi akifika, kwa sababu we ni jahili, anaona ngoja nikunyooshe. Anatandika ceiling board chini, anamwaga oili. Unakwenda kumwaga oili ya nini baba? Atafungua rejeta, atafungua nini? Basi ilikuwa saa 4 mpaka saa 7, alafu anakuambia itakuwa 150,000. Kumbe plug tu ilikuwa inatakiwa kusuguliwa. We jahili. Elimu sio lazima ya dini, elimu ya aina yoyote ile. Kama sio mafundi seremala tungelala kwenye vitanda vya namna gani? Ungekwenda kukata tu mamiti polini uje uyapange kama mwanandani, itawezekana wapi? Lakini kinatakiwa samaa udari. Kitanda kina marembo, hata bibi harusi akiingizwa chumbani akiangalia kile kitanda tu kinamfanya asahau kwao.
Allahu Akbar.
Na kama kwao kwenyewe ndo hali ile ile, kitanda cha spiringi akikiona namna hii anaona hapa hata nikipigwa paka ni uawe siondoki. Maanake anaikumbuka ile spiringi ya kwao, na bahati mbaya na godoro lilishabonyea, maana dada zake walilalia sana, akiingia kama anaingia kwenye mwanandani. Sasa huku kuna 6 kwa 6, akilala anaelea utafikiri yuko katika bahari.
Kama sio Masaramalla ingelikuwa namna gani? Kwa hiyo nakwambieni, kwa kumalizia kisa hichi, hupenda sana kukizungumza. Siku moja nilikuwa Dar es Salaam, nikakutana na jamaa zangu kama miaka 30 iliyopita hivi. Wale jamaa nilipokutana siku hiyo wanacheza Yanga na Simba. Kwenye mazungumzo mimi nimekaa pembeni, natoka bara, huku kwetu kuna Mirambo. Naijua Mirambo, Yanga na Simba siijui mpaka nitazame kwenye TV au nisikie kwenye radio nitawajua. Bwana wa Yanga anajisifu, bwana wa Simba anajisifu. Bwana wa Simba anasema leo ndo leo. Leo ndo leo, asemaye kesho ni muongo. Mohamed Mwameja, Kasongo Athmani, Twaha Hamidu Noriega, George Masatu, Hussein Masha, Nico Bambaga, Edward Chumila, Malota Soma Bojagla. Basi huko kina Tom Kipese na kina nani, na kuachia wewe utamaliza. Lakini na Wayanga naye anasema leo ndo leo. Hapa Steven Casimir Nemes, David Mwakalibela, fullback right huyo. Nambari 3 Kenneth Pius Mkapa. Nambari 4 Godwin Yaswile Scania, center half Method Mogela Fundi. Pana raha yake hapo bwana, paka uyajue hayo. Sasa sikwambii huko kwa kina Saidi Mwamba Kizota, Eddie Bill Jonas Lunyamila. Kila mtu kajisifu kwa fani yake. Nikasema na miwa Mirambo nijaribu nini Peter Poka. Nikaona basi miwa bara niache. Sasa mwisho nikasema Waislamu tunapokutana mwisho tunatakiwa tuombeane dua. Nikawaambia jamani, basi inshallah tumekushazungumza tufanye alam nashraha tatu ili tuombe dua, tuachane, kila mmoja aendelee na shughuli zake. Watemeke aende Temeke, wa Mwananyamala Mwananyamala, maana tuliko Kariakoo hapo. Kumwanzia yule wa Yanga, Sheikh alam nashraha tatu, akasema Sheikh sijajaliwa. Nikaambia haya na wewe bwana wa Simba, Sheikh hata mimi sijajaliwa. Nikaambia Mwakalibela yuko kichwani, Mkapa yuko kichwani, Saidi Mwamba yuko kichwani, alam nashiraha hakuna kichwani yeye. Inna lillahi, tusome. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin.